Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa uhakika wa kwamba huyu Hamisa Mobetto anatoka kimapenzi na Vunja Bei unazidi kuwa kupamba moto kile itwao leo,
Okay. Manake wanazidi kutuaminisha na tujue kabisa hawa watu hawa wana mahusiano kulingana na vitendo wanavyovifanya.
kutuaminisha wana mahusiano ya kimapenzi.
Okay?
Unaona? Sasa unaambiwa kwamba bwana, siku 5 zilizopita, siku 5 zilizopita huyu Fred Vunjabei bwana alikuwa nchini Gabon na aliweza kutusanua hilo mashabiki kwanza kwa kuposti video ambayo inamuonesha yuko kule na kuandika kwamba good morning Gabonese.
Okay. 5 hivi. Yep. Gabon.
Kwamba akiwasalimia watu
Habari za asubuhi.
kutoka Gabon, au sio?
Yeah.
Sasa hii hapa hivi issue ilitusanua kabisa kwamba bwana huyu mwamba ameelekea nchini wapi?
Yuko Gabon kwa sababu hata location yake ni mfanya biashara.
Nchini Gabon. Hatukushangaa kwa sababu ni mfanyabiashara.
Kwa tuamini
Mfanyabiashara siku zote lazima uwe ni mtu fulani wa kusafiri safiri sana, kufuatilia fuatilia sana mizigo za hapa na pale na nini.
anacheza na fursa. Anaangalia masoko nini, unaweza kwamba Gaboni mizigo iko ni bei cheap sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukichukua mzigo ukileta Dar hapa hivi unapiga hela zako za kutosha. Kwa hiyo mfanya biashara sisi tunaona tu ni kawaida.
Piga pesa za kawaida.
Msanii, mfanya biashara, yani masuala ya ruti sisi tunaonaga tu ni kawaida kwao kwa sababu ishazoeleka. Ni watu wa masafari, ni kwa ukisikia Diamond yuko China tunasema kawaida muziki.
Okay.
Hata kama na mchongo wake mwingine, hata kama muda unaisha hata anafuata demu ukisikia Diamond yuko Japani muziki, kumbe tu ana mchongo wake mwingine.
Kweli.
Kwa hiyo kwa Fred hatukushtuka kitu chochote.
Hatukushtuka bwana, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba mdada Hamisa na yeye baada sasa hizi siku 5 kuwa zimepita, Fred Vunjabei akawa amerudi kutoka Gabon, akaibuka mdada Hamisa.
Kweli. Okay.
Hamisa yeye kafanya nini bwana? Hamisa bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story yake ameweza kuposti video ambayo kwa kweli imewashangaza watu wengi sana.
Okay.
Lakini kabla tujaongea, hebu tutazame hiyo video alafu tuje tukuelezee kwamba why imeshangaza watu wengi sana. So kama ambavyo umetoka kutazama video, unaona kabisa kwamba hapo ni zawadi ya simu.
Yeah.
Zawadi ya simu, alafu ameandika gift from Gabon.
Gabon.
Na mtu siku 5 zilizopita aliyekuwa Gabon ni nani?
Gabon alikuwa ni Fred Vunjabei.
Hapo ndugu yangu unapata nini hapo?
Tunapata connection ya kwamba labda hao ni mtu na kaka yake, kwa sababu au ni mtu na shemeji yake alikuwa amemwagiza mzigo. Au wewe unaelewaje? Maana alikuwa amemwambia utaniletea basi hata zawadi basi huko ukienda Gaboni.
Sasa alikuwa amemwagiza mzigo alafu ije aseme gift.
Au ukirudi basi niletee zawadi yoyote. Umeona? Kwa maana yake mimi naweza nikasema kwa upande wangu ni kaka na dada au mtu na shemeji yake kama wanavyoitana wenyewe, alikuwa amemletea zawadi dada yake.
Mimi naweza nikasema kwamba kutokana sasa na hizi skendo zinazidi kupata nguvu sana.
Kweli kabisa.
Kwamba bwana hawa watu inawezekana wakawa katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu mtu mpaka kuja kuletewa zawadi ya simu, alafu ukizingatia Hamisa Mobetto anasema ana mpenzi wake.
Zawadi. Ana mpenzi wake.
Huyu mpenzi wake akiona kwamba mtu ambaye anashtukiwa kwamba yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi anamletea zawadi tofauti tofauti, anaweza akafikiria.
Alafu anamletea zawadi.
Ni sasa sana kwamba Fred Vunjabei awe katika mahusiano na Hamisa Mobetto, alafu baadaye Diamond Platnumz aanze kuwa analeta zawadi kwa Hamisa.
Sawa. Kwa Hamisa Mobetto. Wakati huo tunajua Hamisa ni mpenzi wa mtu fulani. Halafu Mondi alikuwa ni mzazi mwenzie na Mobeto.
Na kuna skendo skendo kwamba hawa watu huenda wanachemsha viporo.
Kwa kuna skendo huenda wanachemshaga viporo. Sasa lazima uwe na wasiwasi. Au labda tena kuna mshikaji wake naye alikuwa ameenda Gabon mwingine ambao yule shemeji sasa labda naye alikuwa Gabon,
Lazima Fred awe na wasiwasi. Sisi tunachukua vitu ambavyo vipo.
Vinasaba vinavyoonekana. Vya chap chap, yani yale mtazamo tu haraka haraka sema mbona mchongo hapo unaenda hivi?
Yeah.
Hamisa amepewa zawadi kutoka Gaboni na aliyekuwa Gaboni alikuwa ni Fred.
Kutoka Gabon. Nani alikuwa Gabon?
Fred siku zote anamzungumzia ndo mpenzi wake. Kwa maana yake hii kitu inakuja haraka haraka.
Hamisa Mobetto. Na kumbuke pia nani bwana huyu nani huyu? Nani Fred Vunjabei anafunga ndoa mwezi Juni.
Mwezi wa 7.
Mwezi Juni.
Okay, kwa maana yake Mwezi kama atafunga huo mwezi, na Hamisa na tetesi zinaongelewa kwamba naye atakuwa anaolewa mwezi wa 7.
Sasa hapa mbona kama wanatuchanganya hivi. Fred Vunjabei Juni.
Yeah. Hapa wa 7.
Huyu
Kwa maana yake ni Juni, Julai. Basi yote ni mle mle sasa, yani yote maana yake wanatuchanganya ili wanatuchanganya tusifuatilie kiundani kwamba mwezi wa 7.
Wanachanganya mambo haya. Kwa hiyo kumbe Hamisa alitangaza Julai.
Wale watu wake wa karibu wanasema mwezi wa 7 na mtu anaolewa. Alafu mwezi wa Juni, mwezi Juni ambao ni mwezi wa 6 anafunga ndoa.
Ambapo Fred Vunjabei akasema mimi naoa.
Acha tuone, wanaamua kutupoteza, lakini sisi tushaanza kuunganisha doti kwa ile video ya kwanza ambayo tumeona Fred Vunjabei anamshika Hamisa anamsogeza, ile ya juzi kati ambayo trend sana. Na watu wakaanza kusema, unaona sasa hivi Fred yuko na Hamisa vitu kama vile. Alafu tena sasa hivi tena kuna zawadi imetoka Gabon, na aliyekuwa Gabon alikuwa ni Fred Vunjabei. Na huenda hata ile maneno kama mimi nitakupenda kitofauti, basi Fred anapenda kitofauti na huyu nani Hamisa Mobeto.
Na Hamisa Mobeto. Inawezekana eh?
Inawezekana kama nitakupenda kitofauti sana kwa sababu tu aliweza kuletewa nini? Aliweza kufunguliwa ile Mobeto Kids Corner. Nilikuwa ni Mobeto?
Yeah, Mobeto Kids Corner.
Yeah, ile shop yani Fred alimtafutia frame ya kuweka biashara yake kwa sababu alikuwa anasumbuka sana. Yeye alitafuta akakoswa.
Watu wanapendana bwana.
Watu wanapenda wa kweli ndugu yangu.
Na ukipenda kweli unatakiwa uweke hela.
Ya kabisa.
Yaani hela inaongea sana kuliko maneno.
Kwa kuliko maneno ya. Sio una sasa atakusaidia sasa au utakutafutia kutafuta atakusaidia.
Nitakusaidia kutafuta alafu utanitumia hela
Nilipe si ni nini? Yaani mwanaume inabidi uwajibike. Yaani mwanamke mpaka unakuwa unamsurprise kwa vitu ambavyo Hamisa sasa hivi anateseka, anataka kitu fulani. Sasa nifanyeje ili niweze kumfurahisha?
Nifanye nini ili nichukue hii point?
Yeah.
Hii ni point hii.
Hiyo ni point kabisa ya ushindi. Kwa hapo unachokifanya wewe unakuwa karibu, unatafuta, unapata site, unakuja na kila kitu ushamaliza, unamwambia twende nikupeleke huko hivi tukatafute eneo. Sasa tutapata tunashazunguka.
Sasa je, kama ukijitungua ukalipia kila kitu alafu asema hii site mbaya hii.
Lakini basi naye mwanamke atakuwa hana shukrani.
Ile eneo, yani ile eneo linago wateja.
Sijalielewa. Lakini kama ni Fred ni mtu ambaye ni mfanyabiashara. Alafu sasa hivi unajua
Maana yake anachukua site na kumpa ushauri kwamba hapa kutokana na kwamba toka mwaka juzi alikuwa mnapo duka la nguo za watoto, basi hapa panafaa.
nakumpa ushauri. Yeah. Nataka ufanye hiki na hiki na hiki.
Kwa sababu mtu ambaye anauza magari hawezi kwenda kuchukua frame za maduka ya nguo.
Yeah, hawezi. Kwanza anajitenga mbali.
Yaani wewe ni Fred kabisa mimi. Yaani mimi kila nikizunguka nikirudi.
Unabaki kwa Fred. Kwa hiyo Hamisa si maana tunamtakia kila la heri, unajua bana.
Ona Fred.
Kama ni kweli ni Fred fresh waishi wote tu wadumu. Kwa sababu unatoa baraka.
Kwa sababu hata kama ukiwapinga utamuoa wewe.
Wewe ndo utamuoa.
Hata kama ukiwapinga utaolewa wewe.
Sasa useme kuna wale watu wa kwamba sasa Fred na maana na pesa zake zote hizo atendaje kwa nanili kwa Hamisa wakati Hamisa aje na watoto wawili na pesa zake, kwa nini asitafute mtoto bikra?
Ana watoto wawili. Si tuangalie upendo.
Wa nini bikra?
Si tuangalie upendo.
Tuangalia mtu kwamba huyu ananipenda kweli, anamaanisha? Hakuna cha watoto, yaani watoto wenyewe sikia mtu na babake. Kwa maana yake anaweza kumwambia sie, mwambie Majizo je mtoto wake, mwambie Diamond achukue mtoto wake. Tunabaki wawili tunaanza upya.
Au tunaenda kuishi kijijini huko.
Tunaenda kuanzisha, tunafuga hata mang'ombe nini, maswala nini, kila kitu fresh. Maisha yanaanza upya. Kwa hiyo mambo ya watoto nini yanaishia kule. Una pesa zako na waje mwanamke, upendo. Upendo, furaha ndo kila kitu katika maisha na upendo.
Nakubali.
Kwa maana yake furaha yake ni kuwa na Hamisa.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.